Kuja hapa tangu Ijumaa. Kweli tunapata changamoto sana kama mwandishi wa habari na hapa nahisi umechelewa kuja, maana tunapata shida. Leo ni siku ya nne tuko hapa, hatujapata msaada wowote, yani mambo tu hapa na pale. Yani tulikuwa tukipata, tumekuja na kiasi kidogo cha ambacho ni cha nauli, afu bado tunahitaji kula hapo hapo. Kwa hiyo inatulia ulazimu na tunakaa na njaa muda mrefu. Kwa hiyo tunashindwa hata tufanyeje, afu tunakaa muda mrefu station. Inaleta usumbufu kama sisi ni abiria. Tunahitaji serikali kama inatusikia saa hizi ilifuatilie hili na liweke sawa.
Ni kweli kama kijana wangu anavyoongea, tumetoka Jumamosi wengine hapa tunasubiri usafiri, lakini ajabu yake mpaka leo Jumanne bado tunasafiri. Na usiku nimeingia treni saa 8 usiku. Baada ya kufika saa 8 usiku tumeambiwa tutatoka punde si punde. Wameanza kutuunganishia vichwa ambavyo havieleweki. Mpaka hivi tunavyoondoka, unavyoona linapiga honi huko, lakini hatuelewi tutaondoka ama hatutaondoka.
Hapa tumekuja toka Jumamosi mpaka leo tunaona tatizo kubwa ni vichwa vya usafiri wetu. Vichwa vya usafiri wetu vinatusumbua sana. Saa hizi ni kichwa cha tatu hicho tunabadilishiwa, lakini bado mpaka saa hizi hatujaondoka. Kuna watu wametoka Sumbawanga huko wamelala hapa siku ya tatu, huduma hatujapewa bado. Kwa hiyo shida kabisa ni vichwa vya usafiri.
Geoffrey Ndimbwa, Safiri pia. Ana tuliambiwa hapa kwanza, ratiba ya kwanza ilikuwa ni saa 1 jioni kwamba treni itaingia saa 1 na itaondoka saa 4. Lakini ilivyofika saa 9 wakaja kubadilisha ratiba kwamba itafika saa 4 na kuondoka saa 6. Ila akatoa tahadhari kwamba kama itaonekana kuna utofauti basi tuwe tayari kwa uvumilivu, na pia akatoa angalizo kwamba kama kuna watu watakuwa tayari kuondoka kwa mabasi wanaweza kaondoka kutokana na usafiri wetu jinsi ulivyo, na tatizo ni loko ndo zinazosumbua. Kwa kweli watuangalie kwa jicho la pili, kwa sababu kama hili swala naliona ni swala la kufanya utafiti juu ya vichwa ili waweze kutuboreshea usafiri wetu.
Jina naitwa Zainabu Ngaoma. Tumepata shida hii toka jana hapa, tumetoka Tunduma tumefika hapa saa 8. Kwa hiyo toka saa 8 mpaka sasa hivi tupo tu hapa, usafiri wenyewe ndo kama mnavyoona. Vichwa viwili hapa vimegoma kuondoka, hiki sasa hivi ndo cha tatu. Ndio tunategemea kuanza na safari.
Mkwamo wa treni yetu kutoka Zambia, lakini mkwamo wenyewe ulisababishwa na kulikuwa na vichwa vya treni ambavyo vilikuwa si vizuri, vilikuwa vina tatizo la kiufundi, lakini kwa sasa hilo tatizo tumeshalirekebisha na muda wote kuanzia sasa treni itaondoka. Hivi kwa sababu Mbeya tuna karakana kubwa hapa, ni karakana kubwa ya Tazara. Kwa hivyo vichwa vinabaki hapa kwa ajili ya marekebisho zaidi.